Pengine kuna changamoto gani kubwa ambayo unaiona kwenye muziki wa Injili kwa sasa?
Changamoto ya nayoiona kwenye mziki wa Injili kwa sasa, watu wamekuwa walio wengi wametoka kwenye kusudi la Injili ni nini. Wengi wameingia kwenye kutafuta pesa. Yaani mtu anatamani anakwambia hii ngoma nagonga hii lazima ihiti mwanangu, Lazima ipate watu na lazima niende sokoni, lazima nipate umaarufu.
Lazima ipate watu.
Kwa hiyo tofauti ya wanamziki au niseme changamoto iliyopo saizi kwa waimbaji wa saizi, wako na nguvu kubwa sana ya kusaka umaarufu na pesa, yani kuonekana wao, sio Mungu ndani yao. Ndio changamoto ambayo ninaiona tofauti na zamani. Tunapoanza sisi, unaenda unaimba sehemu, waseme kuna pesa, waseme hakuna pesa, lakini ili mradi tu kuna namna ambayo unaweza ukaenda ukahudumu. Tulikuwa tunaenda sawa, tulikuwa tunaenda tofauti na saizi. Saizi mtu akwambia bila milioni 3 mimi siji. Umenielewa? Lakini haina maana kwamba pesa hazitakikani. Tunatakiwa kwanza nia yetu ya ndani iwe ni kumtangaza Kristo sawa na neno lake, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Kwa hiyo tukianza kwanza kumtanguliza Mungu, Mungu hayo mengine atatupa. Kwa hiyo tofauti ya saizi na zamani au changamoto ya saizi na zamani, waimbaji wa kizazi hiki wako zaidi kuangalia nitaimba nipate umaarufu, niendeshe gari, nipate pesa na vitu vingine kama hivyo.
Nyie kama wakongwe wa muziki katika nyakati hizi, pengine mnapataga nafasi ya kuongea nao vijana kuhusiana na namna wanavyoenenda kwa sasa waimbaji wa nyimbo za Injili?
Kuna wale ambao wanakuwa wana akili wanashtuka, anakuja kukuuliza kwamba nifanye nini ili niweze kuwa sawa au niweze kumachua zaidi au niweze kusimama na kukaa siku nyingi sana. Lakini wengine wanaona wao wamejitosheleza. Sasa wale wa kujitosheleza ni hawa ambao tunasema lengo lao ni kutafuta kuonekana kwa yani wao waonekane kwa watu, kutafuta umaarufu, kutafuta pesa. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye uimbaji wa sasa sisi tuna mwimbaji mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini tuna msanii wa nyimbo za Injili.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili na msanii wa nyimbo za Injili, watofautishe watazamaji.
Mtumishi mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini na msanii wa nyimbo za Injili.
Ukiwa na maana
Hao watu tunao. Sasa mtumishi ni yule ambaye moja yake ni Kristo, moja yake ni Injili. Yaani yeye anapoenda kuimba moyoni mwake kwanza ni watu waokoke, watu wafunguliwe, watu wakutane na Mungu.
Waokoke, wamjue Mungu.
Huyo ni yule mtumishi mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu. Lakini huyu msanii yeye ni yule ambaye akiimba anatamani apate.